Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mtume Muhammad akamwambia, nimekuelewa, naomba unioe. Alafu Mtume anasema, si mlikuwa mnasoma ile kasida zamani? Kwa waliosoma sasa madrasa hawezi kujua, tuliosoma zamani miaka ya 90, 91, maana mimi madrasa kwenda kujiunga madrasa ni mwaka 90. Wewe hujazaliwa mwaka 90. Tunakuta anaimba na Mtume naye akajibu, wazazi ndio waamuzi na kwenda waambie. Si mlikuwa mnaimba? Ndio kisa hicho. Sasa kama Bibi Khadija na wewe kama umeelewa, eleweka. Tusidanganyani kwamba wewe hujawahi kupenda mwanaume, acha aibu. Labda huo umeolewa, lakini kama hujaolewa na umemuelewa, maana mwanamke mwenye mme yeye ana mme tayari, sijui mmenielewa eh? Hakuna mwanamume na mwanamke anaweza kuwa na waume wangapi? Mwanamke mume wake ni na nyie na wanawake mliolewa mpunguze, kabla siingie katika mada, mpunguze, mtaachika mpaka muandamane. Wewe unavaa juba mbele ya mume wako, jamani, mko watu hawa? Wewe na mume wako tundani, bado uko kwenye juba, kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, inna lillah. Vaa tight ili umtight vizuri. Vaa tight ili umtight. Tight ile ni kawaida ya kutaiti. Ukivaa ile tight usibaki umekaa chini, jipitishe pitishe pale, kama unachukua maji si maji, unachukua masahani yanagongana, utamwona mama naomba muhogo badala ya kusema muhogo. Lakini wewe umekaza na juba lako. Kokoro kokoro. Emma, utakula ugali. Unachukua ile juba niliyoko. Ndio anapakua mboga. Wewe unaleta matatizo gani haya? Mtaachika mpaka muandamane. Wallahi mtaitana tuandamane, mtaandamana. Mwanamke analala kavaa juba, kavaa baibui ndani, alafu ana blouse ndani, ana suruali ndani, ana pensi ndani. Hivi vyote mwanaume wanagombana mpaka aje avimalize, ndio unamsikia mwanaume alhamdulillah, yuko hoi. Wallahi mimi nawaambia ndoa zingine ziko hivyo, tusifichane, au nasema uongo? Ndoa ziko hivyo nyingi. Kuna mwanamume yuko hapa asubuhi akitoka nyumbani hana hamu ya kurudi nyumbani. Mwanamke ana mdomo kuliko hata mashine ya kupiga kofi. Mwanamke akianza kusema hivi, kusema utafikiri ngoma za Wazaramo. Kwa hiyo tubadilike. Sasa leo nimekusudia sema la ilaha illallah, nizungumze du maneno matatu ya Nabii Daudi ambaye Mungu alimpa nini? Na Allah anasema walaqad ataina Dauda wa Sulaimana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Hizi ni sifa za Daudi na mtoto wake. Wewe ushaona baba nabii mtoto? Watu waliishi vizuri. Mimi na wewe watoto wetu tunakuta baba pita huko. Mimi na wewe unakuta baba mpole, mtoto mkorofi. Kwa Nabii Daudi ni nabii na Suleimani akaja kuwa nabii. Tena nabii aliyewatawala mpaka majini. Hawa majini unawaona wa Suleimani alikuwa anawapelekesha huyo fimbo nyingi sana. Si hao wanawapandaga makata yeah. Walikuwa wanachapwa fimbo nyingi sana mpaka wakakati kwa watatuua huyu. Tumcheze show watatuua. Wakasema yeye ana pete, ile pete ndio inampa jeuri. Maana Suleimani alikuwa na khatimul mulk, ile pete ya ufalme. Ile pete alikuwa akisema imeandikwa la ilaha illa Allah. Ilikuwa na jina la Allah imeandikwa kwenye. Sasa Suleimani ile pete ile majini kwa kipondo, majini wasema atatutoa roho. Tumcheze shere. Majini wana shere za hatari sana. Majini wana shere za hatari. Hujawahi tu kukutana na jini. Majini wana shere za hatari. Hujawahi tu kukutana na jini ambaye ni mkorofi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ina mashiko, lakini mimi napenda kuitumia sana. Mtume Muhammad anasema man jalasa ma'a alimu sa'ataini au aqala ma'u luqmataini au sami'a indahu kalimataini au masha ma'u khatwataini atahu Allahu ta'ala jannataini kullu jannati mithlu dunya marrataini. Mwenye kukaa na shekhe wake masaa mangapi? Au kula na shekhe wake japo madonge mangapi? Au kutembea na shekhe wake japo hatua ngapi? Mwenyezi Mungu atampa pepo mbili, na kila pepo moja itakuwa ni kubwa mfano wa hii dunia mara mbili. Kwa lazima tuwatukuze mashehe zetu. Na mashehe wametofautiana. Unajua siku hizi kuna kanuni, mtu akisha kuwa na toa mawaidha na anaitwa nani? Shekhe. Sasa kuna mashehe na mashehe. Sawa? Sasa huyu Shekhe Abu Jadawi ni shekhe kwa maana wa ilmu, ambaye anaweza akaongoza sehemu panapohitajika fatwa, akatoa fatwa. Kwa anapokuja lazima tumtukuze. Hatumtukuzi yeye binafsi, tunaitukuze ile ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa kitendo hichi huku tukipiga takbira tunapata thawabu. Sasa kuna mtu hapa inawezekana anakereka, nini jamani? Hii kwa anakuja hii. Hapo hata anasimama mimi inanikera, utakufa. Acha kisokolo kwinyo. Kwa hiyo ndugu zangu, nina dakika zangu 30 nataka nizitumie, semeni inshallah. Nabii Daudi alimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inna as'aluka lisanan dhakira. E Mwenyezi Mungu, hakika mimi ninakuomba lisanan dhakira, unipe ulimi wa kukutaja. Sio kwa maana hana ulimi, sio tu kwa sababu alikuwa hana ulimi, ulimi anao, lakini anamuomba Mungu unipe ulimi. Unaweza kuwa na ulimi lakini ukawa na ulimi ambao si wa kumtaja Allah. Unaweza kuwa na ulimi lakini ulimi wako ukawa sio wa kumtaja Allah. Wewe ulimi wako ni kuimba taarabu, wewe ulimi wako ni kuimba mziki. Hapa kuna wanawake wakianza kuimba taarabu mpaka utachoka. Ikianza tu tayari amenasa mstari mzima, mama ni perazi ni pera kuishi na watu kazi, anapiga mstari mzima. Lakini unaweza kupewa ulimi ukawa ni ulimi wa kuimba mziki, ima wa Kikongo au Bongo Flava. Unamkuta mtu yuko barabarani peke yake, ukongenga lokola moya tongo koko malanga eba kwenye kina morake ngana koma turuble lokola moto liboso wabisheme wabizela yaje utublenda bongo, alafu anakuwa anajisikia utublenda bongo, yaani kama amerogwa vile. Kuna kipindi sema jina ngonga ya mimi pungi boinga, eti anakaa hivi. Wakongomani, maana Wakongomani wana kazi. Unaweza kuwa na ulimi ukawa kazi yako ni kucheza ngoma za asili, ulimi wako kutaja ngoma za asili. Kama ni Mbembe unakaa unaimba zile ngoma za Kibembe, yake waono mwana talena ngene alenge wake mwana na ende iye. Inna lillahi. Unaweza kuwa na ulimi ukawa ni ulimi wa kutukana. Kuna watu mtaani wanasifika kwa ulimi wa kuwatukana watu, au nakosea? Yaani mtaa mzima ukitaka huyo muache huyo, ulimi wake ni wembe. Lakini Nabii Daudi anaomba Mwenyezi Mungu, nipe ulimi huo ulimi wenye kukutaja wewe, kwa sababu ukiwa unamtaja Allah unatengeneza daraja la kwenda peponi. Kuna watu wanaweza wakakaa hapa zaidi ya siku 3 hajawahi kusema la ilaha, hasemi. Yuko.
Bize na biashara, maandazi muda wote anakata maandazi, vitumbua. Namwambia vipi? Ambia achana kwanza na mambo ya Mungu bwana, unajua sasa hivi maisha magumu, lazima tufanye kazi bwana. Kazi ina mwisho, wakati ukifika kazi ina mwisho. Kazi ina mwisho mama yangu. Kuna wakati utaachana na kazi hiyo, utaacha kila kitu chako, vikango vyako vitabaki, misukumio yako itabaki, ubao uliokuwa unasukumia maandazi utabaki, nguo ulizokuwa ukijifahiri nazo zitabaki. Unatolewa ndani ni dhalili katika madhalili wewe, unatolewa nje watu wanalia, Mungu hakurudishi. Unatolewa nje wanakuswalia sala ya jeneza, wewe ulikuwa husali, unasimangwa sala ambayo haina rukuu wala sijida. Watakuosha kwa maji ya moto na hali hukuzoea, utashindwa kutamka pozeni maji wa ndugu, utakuwa unalia na watu hawasikie. Ishi na watu vizuri mwi dunia, siku ya kufa ni siri ya Allah. Watakuosha kwa mpango wa kufunge kamba tatu, wakuweke ndani ya jeneza hali ya kukusalia, wakubebe mabegani mpaka makaburini. Dada yangu, mali, magari, manyumba na watoto utaachia dunia. Kabla ya kukuingiza kaburini, utasikia kaburi na kuita, karibu bibi fulani, mtoto wa mama fulani, leo unaacha dunia ya Allah unakuja ndani mwangu. Sasa tupimane kwanza tuone nani wa nguvu. Utakuwa unapiga kelele pale na watu hawasikie, watakulaza ubavu mwanandani mwa kaburi, mwili wako utaoza, vidudu watajilia. Mali ulikusanya yote yabaki dunia. Dada yangu, mali ni matendo mazuri, ishi na watu vizuri. Wenye kwenda hawarudi wala hawarejeshi salamu. Ni wapi wapo na kwenda, ile ni siri ya Allah mwenyewe. Ishi na watu vizuri, maisha yako yawe salama, Mungu awe ndani yako mpaka siku ya mwisho. Uko bize na biashara, kuna watu kusali hamsali, hamsali. Yaani mtu ukimwambia kusali anaona unamwambia jambo la ajabu mno, lakini ni huyo wakati mauti yamemfikia anawaambia waiteni mashehe waje wanisomee dua. Itakusaidia nini wakati ulikuwa umsujudii Allah? Zimebaki dakika 5 uache dunia ndio wasome dua. Hata waungane mashehe kutoka Saudia. Umepewa muda wewe miaka 30, miaka 20, ukawa unapuuzia dakika 5 zitakufaa nini? Anamwambia Mwenyezi Mungu, naomba lisana dhakira, ulimi wa kukutaja wewe Allah. Hizi adhkar, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jema sana. Awwal man kataba al-wahy li Rasuli sallallahu alayhi wasallam bil Madinati Munawwara huwa Ubay bin Ka'b, wa qad dhukira ismuhu fima yaqutil ala, wa jaa Jibril alayhi salam hamila bismi Ubay ila Rasuli Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Wakati mtume anaingia Madina, alipofika Madina wahi ukashuka kwa mtume. Wahi wa kwanza kushuka kwa mtume, mtume alipofika Madina, mtu wa kwanza kuandika ule wahi ambao mtume alimwambia andika alikuwa ni Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b. Sasa huyu Ubay siku moja jina lake lilitajwa mbinguni, malaika walilitaja jina lake Ubay ibn Ka'b. Kisha Mwenyezi Mungu, kisha Jibril akalibeba lile jina akaja mpaka kwa Mtume Muhammad, akaja akamwambia, ewe Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu anakuamrisha umsomee Qur'ani Ubay ibn Ka'b. Allah amemtuma Jibrili aje kwa Ubay, aje kwa mtume, kisha mtume amuite Ubay amsomee Qur'ani. Ni Allah ndiye amemtuma. Anafika Mtume Muhammad anamuita Ubay, anamwambia Mwenyezi Mungu ameniamrisha nikusomee wewe Qur'an au nikusomeshe? Ubay anamuuliza, ya Rasulullah, Allahu samani, Mwenyezi Mungu ananifahamu mimi. Mpaka anasahau kwamba Allah anamjua kila mtu. Kwa ile raha anamuuliza Allahu samani, Mwenyezi Mungu ananifahamu. Anamwambia Allahu samaka bismika, Mwenyezi Mungu anakufahamu wewe kwa jina. Ubay alianza kulia. Kwa nini analia? Kwa sababu ya huba, Vipi yeye atatajwa na Allah mpaka amwambie mtume amsomee Qur'an? Vipi? Ubayya alilia, akalia sana, kwa sababu siri yake ilikuwa ni nini? Mpaka Ubayya siri yake anasema, wanasema alikuwa anapenda kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe umewahi kukaa kwa siku moja ukasema walau kila Jumatatu nitakaa niwe nalitaja jina la Mungu, niwe na msifu Mwenyezi Mungu katika sifa alizoamrisha? Wapi umekaa ndugu yangu? Man qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah kharaja nuru min fihi fayash'adu ala al-arshi wa yusabbihu Allahu azza wa jalla ila yawm al-qiyamah. Unaona la ilaha illa Allah, tunaambiwa mwenye kutamka la ilaha illa Allah akatamka mdomoni mwake kwa imani, ile la ilaha illa Allah ikatoka kwa imani, japo atakuwa hajapiga mswaki, kinywa chake kinatoa harufu, lakini ile la ilaha ikitoka katika kinywa chake itatoka na nuru kali. Ile nuru itaenda katika arshi ya Mwenyezi Mungu na kuanza kumtakia rehema huyu jamaa mpaka kufa kwake. Waman qala la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah alf marra inda naumihi faruhuhu tahta al-arsh. Na mwenye kutamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah mara 1000 kwa usiku mmoja, yani leo wewe ukienda nyumbani kabla ya kulala ikamate tasbihi yako, alafu baada ya kuishika na hapa kuna siri kubwa na nitawaambia baada, semeni inshallah. Wangapi wanataka kuijua siri hii? Mkono juu. Hapa kuna siri kubwa na nitatoka hapa, kila mtu atatoka hapa leo baada ya magharibi ukafanye homework, alafu uone Mwenyezi Mungu atakufanyia nini baada ya siku 21. Semeni inshallah. Shida yenu ni imani. Shida yenu ni imani. Shida yenu ni imani. Kuna siri kubwa, yani usiku unaingia unakamata tasbihi zile ziko punje ngapi? 90 mara 10 kwa kuizunguka unapata 990 ngapi? Unaongezea moja inakuwa ngapi? Maana yake ukikaa ile tasbihi ukasema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah, ukiizunguka mara 10 kisha ukamalizia mara moja unapata ngapi? 1000. Elfu ngapi? 1000. Mtume anatueleza baada ya kuwa umezunguka unasema hayo maneno kupata hiyo idadi, si utahitaji kwenda kulala baada ya kuomba dua, kisha unaenda kulala. Tunaelezwa ya kwamba usingizi ukikuchukua umetoka kufanyisha hiyo kazi, nafsi yako siku hiyo haitalala ardhini hapa Mwanza, bali italala inatazamana na kuta za arshi ya Mwenyezi Mungu. Na ukiamka asubuhi, mwili wako utakuwa na mambo mangapi? Utakuwa na nuru yenye kuvutia mbele za watu, watu watakuzungumza vizuri. Jambo la pili, Mwenyezi Mungu atakukinga kwa muda wa miaka 3 na magonjwa 7 yenye kudhalilisha. Kuna magonjwa mimi na wewe tukiumwa, inna lillahi. Wewe ukipata ugonjwa wa kansa unatibiwa vipi mimi na wewe? Kina mama mpo? Naam, Sheikh Rufana anaingia. Takbir. Takbir. Kuna magonjwa aina 7 na nitataka Sheikh siku moja ya magonjwa uyataje, maana wakisema ukisikia hivi yako magonjwa aina 7, Mtume anasema ombeni hayo yasiwakuteni. Kwa mfano mimi na wewe tuumwe figo, Mungu akinge, basi semeni amin. Dozi ya figo kwa wiki moja, dozi yake kwa wiki moja kulisafisha 600,000, na ni ugonjwa ambao utatakiwa unafanya hivyo maisha yako yote. 600,000 kwa wiki hiyo. Kwa wiki mbili 1,200,000, kwa wiki tatu 1,800,000. Mimi na wewe tunaweza? Ndiyo kazi tunataka kuifanya leo. Allah atukinge na magonjwa aina 7. Sema inshallah. Jambo la ngapi hilo? Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu atafungua milango yako ya riziki kwa muda wa miaka 3. Riziki yako haitakuwa ya shida. Riziki yako haitakuwa ya shida. Hii ni dawa kubwa sana. Mwenyezi Mungu ataifungua ni milango yako ya riziki, haitakuwa ya shida. Nimesema msingi ni nini? Unakuwa unasali raka ngapi? Kisha unaizunguka ile tasbihi. Alafu nikawaambia kuna siri kubwa. Na jambo la nne, Mwenyezi Mungu hatakufedhehesha hata kama utakuwa umefanya jambo la fedheha, atakustiri Mwenyezi Mungu. Kuna mambo yanafedhehesha, eh? Si mnajua? Kuna jamaa mmoja alizini sana, kijiji kizima akamaliza.
Kijiji kizima isipokuwa mama yake na dada zake. Sasa kakaa kijiweni na watu wanawadisia, anasema mimi ni hatari, nimepiga sana. Wakamwambia wewe una uhatari wowote. Kijiji cha pili kuna mfalme, alipoona hapa mambo yamekuwa mabaya, yule mfalme ni Muislamu. Alichokifanya yeye, alichukua familia, alichukua wale wanawake wanaojiuzauza, akajenga ngome moja akawaweka. Kwa wote wanaishi mle, wale ni wanawake ambao hujawagusa. Ili tukuone wewe ni mwamba, nenda kawaguse na wale. Maana pale kuna ulinzi. Mwamba akasema mimi naweza, mimi ni hatari. Kidume akaenda jalalani, akavaa, akaokota vifuo vya nazi, akajipamba mapambo ya kike kama mnavyomuonaga Joti. Unaweza kujua kama ni mwanaume. Kidume akajipamba akaingia pale, maana pale wanaruhusiwa ni wanawake tu. Mle ndani humu mwanaume ni mfalme na mke wake, ni marufuku kuingia mwanamume. Kidume kafika mlangoni, kaka akasimama, naomba kazi, nimechoka na uhuni. Taarifa zikaenda kwa mfalme, ni mwanamke, mruhusuni aingie. Kidume akaingia. Mle ndani kuna wanawake 10, wana miaka 3 hawajajua mwanaume anafananaje. Wakajua ni mwanamke na yeye wakawa 11, chumba kimoja wamewekewa magodoro chini, lakini wana chumba hicho wanawake 11, watu wanajua na yeye ni nani, ni mwanamke. Kidume akaingia mle, ashika akamwambia, sikilizeni, mimi ni mwanaume, najua mko tabani sana, nimekuja kuwapa nusura. Angalia alivyokuwa mjinga huyu, eti amekuja kutoa nusura. Wale wakasema asante, hii ni siri, tunapeana zamu. Na alikuwa mwanaume wa nguvu yule, anatembea kwa watu 11, ikawa siri. Lakini kuna siri gani utaifanya kumficha Allah? Naomba mnisikilize, alafu nitakapokuja kuambia hiyo siri mtanielewa vizuri. Mungu akaleta mtihani. Cheni mapambo ya mke wa mfalme, nikisema mapambo si mnaelewa tena, ya thamani yakapotea. Alipomshtakia mfalme, mfalme akasema nyumba yangu lini imeanza wizi? Humu ndani wa nyinyi mko wanawake watupu, mimi ni mwanamume ambaye siendaji huko kwenu. Leo mapambo yako yamepotea, manake walioiba ni wanawake wenzio. Lazima wapangwe foleni ghafla na wavuliwe nguo wakaguliwe. Na kidume yumo, au niishie hapa? Na kidume yumo. La ilaha illallah. Alafu ghafla wajaandaliwa, mara ametoka imepigwa kengele, waishajua ikipigwa kengele wakapanga foleni. Wampanga foleni, akamwambia leo mtapanga foleni hapa, leo mtapanga foleni kwenye mlango ule, kila mtu ataingia chumbani kukaguliwa, kuna mtu amekuwa na tabia ya wizi. Wale wakasema leo tunachinjwa. Kidume anatetemeka, akawa ni mtu wa saba. Mtu wa ngapi? Unaingia mle ndani, unavuliwa vile vile ulivyo, ukishavuliwa unakaguliwa. Wa kwanza akaingia, ola. Wa pili, ola. Mambo mengine ni kuyaacha tu, tuendelee na mambo mengine. Nimesema lisanan Akakaguliwa wa sita. Huyo kidume alipokuwa wa saba akaanza kuzungumza na Allah maneno. Unajua kuna kipindi wewe mwenyewe unakutana unazungumza na Allah utafikiri unamuona. Mwaka 1998 mwezi wa 6 tarehe 23 siku ya Jumamosi kuangukia Jumapili ndio siku niliyopata ajali ziwa Tanganyika. Nikiwa natoka Kibirizi tunaenda Kirando ya Fipa, tumepakia pipa 370. Mimi kama captain wa boti tukazama, wakafa watu 360, wakapona watu 6. Miongoni mwa wale watu 6, watano walipatikana mapema, mimi ndio nilichelewa kupatikana. Nilikaa kwenye maji siku ngapi? Yaani hizo siku mbili sionani na mwanadamu yoyote. Hapa nilizungumza na Allah maneno, na ndio ilikuwa sababu ya kuacha pombe. Tokea siku hiyo sijarudi kunywa pombe tena. Wewe mimi nilikuwa nazibua pombe wewe, Mungu anisamehe. Ndio maana naomba hii bangi yenyewe ioneni hivi hivi. Mtoto akivuta bangi siku ya kwanza, mjomba wangu, simsemi kwa ubaya na Mungu amsamehe, alivutisha bangi. Nilipopuliza zile pafu mbili nikakaa kama dakika 10 hivi, nikaona nyumba zinanizunguka kama zinacheza mapigo 7 vile, yani zinazunguka zunguka hivi. Alafu nikaanza kupiga kelele, usijui sasa. Mzee akauliza kuna nini? Mwanangu majini.
Sasa kuna mjomba wangu mwingine alipokuja kunusa si harufu inasikika, akasema sio majini amevuta bangi. Akasema astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya ile ajali mimi sikurudi kunywa pombe tena, kwa sababu nikiwa kwenye maji nimekwisha kata tamaa. Nilimwambia Allah, leo kama hautaninusuru Mola wangu nakufa. Sijazaa, sina mke, maana mimi nimeoa mwaka 2000. Sina mke, naomba uninusuru. Yaani nilizungumza utafikiri Mungu nafanyaje? Namuona bila kuwa na shaka. Alafu nikapoteza fahamu, najikuta niko hospitali ya Isigunga. Pale Sigunga kuna kituo cha afya, najikuta nimelazwa pale. Kumbe niliokotwa na watu waliokuwa wanatoka pale Sigunga wanaenda Kalemie. Huyo ndio la ilaha. Nilipopelekwa nyumbani nimepona, mzee ananiuliza vipi utaendelea na kazi hapo? Nikamwambia sitaki, narudi nyumbani. Ndio sababu ya kwenda kukaa Kagunga tena miaka mingapi? Siendi wapi wala wapi. Na mke wangu nimemuoa, kila kitu ananunua mama yangu na baba yangu. Yaani mimi kazi yangu ni kula na kulala na mambo mengine, na mambo mengine, kula na kulala. Mmenielewa? Sielewa shauri yake. Atakuwa anataka umbea na mimi umbea sitaki. Kwa hiyo tuseme la ilaha illallah. Kwa hiyo maneno haya jamani alikaa pale anamuomba Mwenyezi Mungu kana kwamba anafanya nini? Anamuona, analia kwenye moyo, wanamchukua wanaingiza kumkagua, bado yuko na Allah. Wakati anachukua mikono yake atoe nguo zake, wanaona kuna kitu kinaanguka chini, cha yale yale mapambo yake. Mke mfano, basi nimeyapata, nende nende nende. Kidume alivyokuwa anakuambia mimi naacha kazi narudi nyumbani, sitaki tena kazi. Ikawa ni sababu ya kunusurika kwake. Na wewe sasa tuseme la ilaha illallah. Leo kabla kutokana na hili tunalolifanya, nimewauliza nitaje hiyo siri, wangapi wanataka nitaje? Nyosha mikono nione, na Mungu aone na mtume aone. Tushushe. Leo ukitoka, hizi ndio vitu ambavyo wazee wa zamani walikuwa navyo. Si tumewahi kwenda na mzee mmoja, kwa kuwa ni shaka tatu, simtaji, siwezi kumtaja. Tunaenda kwenye maulidi, mvua imenyesha, mto umejaa, maulidi iko upande wa pili, hatuwezi kupita. Yule mzee alichukua pale akazoa maji, akasema sema maneno, akamwambia nyie vijana njooni, lakini msimwambie mtu mtakachokiona. Tukamwambia mzee, twende wapi? Akasema tuvuke. Kwa mzee, tuvukeni. Wallahi tulivuka maji ya umbo, wote tumevuka, mto unaendelea kupita. Sheikh Abu Jada utakuwa unamkumbuka marehemu Sheikh Swedi Ujiji, maarufu Sheikh Swedi. Mimi sizungumzi mambo ya ovyo. Sheikh Swedi Ujiji, yule mzee alikuwa anakwenda kulenda samaki zile kungura, kuhe, mirombo ile, anakwenda akileta samaki anakuja kuuza. Ukaenda kununua kwake, anakuuliza mwanangu, unataka ya kula na familia au ya kufanya biashara? Ukimwambia nataka ya kula na familia, anakwambia nipe ulichojaliwa na Allah. Ukimwambia ni ya biashara, ndio anakutajia nini? Bei. Watu wakawa wanamzunguka, anaona akitaja ya kula atapata kwa bei rahisi, kisha anaenda kufanyia nini? Biashara. Yeye akikupa, kwa maana amekupa ya kula, wewe ukaipeleka sokoni, wallahi utatamba nayo soko zima, hakuna atakayonunua mpaka utaenda kula. Maarufu, nimekuwa nimemtaja mpaka jina Sheikh Swedi maarufu. Alikuwa hata hana hela, ni maskini, lakini alikuwa ni mtu wa kutoa, wa kumzungumza Allah. Yeye muda wote anamtaja Allah, na ukimtaja Allah na ukimwomba Allah hawezi kukunyima. Leo tukitoka hapa baada ya kufanya hii kafara, semeni inshallah. Sijasikia, semeni inshallah. Baada ya kufanya hii kafara, kila atakayeshiriki katika hii kafara, ukitoka hapa leo, fika nyumbani magharibi, baada ya kusali magharibi, tawadha, sali zaka zako, anza kusema la ilaha illa Allah Muhammad. Usiende haraka haraka ili uwe maneno la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, la ilaha illa Allah, mpaka maneno kwa hayasikiki hata maneno. Kuna watu fulani wakati fulani tumewahi kukumbwa na upepo majini, upepo mkali, pepo mkali sana. Sasa kuna mtu kila akiomba kul Allah, alikuwa anaomba kul Allah, akafika ile hamalizi kul Allah ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, akabaki ahadu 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 ahadu, yani ile hamalizi. Alafu wewe ndio alitoa ahadi akasema, Mungu tunusuru, samaki zangu zote mnatoa sadaka, kila mtu achukue msanta wake.
Kwa sababu ya wimbi kwamba amegawa samaki. Watu wakasema utatupa kweli? Akasema chukueni. Sasa tulipofika nchi kavu, kila mtu anataka kuchukua, sema wewe, ilikuwa roho tu inahangaika, nipeni samaki zangu. Kwa hiyo wewe usifanye hivyo, fanya kwa ule moyo wa kumwambia Allah. Mimi ninakwambia semeni inshallah. Ukishamaliza kusali mwambie Mungu unachokitaka. Kwanza mwambie Mwenyezi Mungu nikinge na maradhi saba, aina maradhi saba yenye kudhalilisha. Mwenyezi Mungu ing'arishe nuru yangu kama ulivyoing'arisha fimbo ya Nabii Musa. Fimbo ya Nabii Musa akikuwa kisu kile, ilikuwa ni fimbo tu. Lakini kwa nini ilipigwa kwenye maji na maji yakachanika? Kwa sababu ilikuwa na nuru ya nani? Si mnaelewa na nuru ya nani? Na ukiwa na nuru ya Allah, hata mtu akufanyie vitimbi namna gani, yeye ndio vitamrudilia, vitamjeruhi. Mimi nawapa mifano wazee wa zamani. Kuna mzee mmoja pale kwetu kijiji chetu hicho cha Kagunga, tumemaliza kusali magharibi, anamwambia mzee wake inshallah, anamwambia mzee mmoja, wewe mzee umenizoea sana, inshallah jioni utazipata salamu zangu, takusalimia kidogo. Yule mzee akamwambia inshallah, kama Allah atataka hizo salamu tutazipokea, lakini asipotaka sitazipokea. Jioni akasukuma radi, radi ikagong'oa mgazi ti kwenye nyumba yule mzee aliyesukumiwa, hakufa mtu. Kule likotoka radi wakafa watu wangapi? Akafa mke wake na mtoto wake. Maana ameenda kumchokoza mtu ambaye anatetewa na nani? Mnanielewa? Anatetewa na nani? Man ahana liya waliyan, mwenye kupigana na rafiki wa Allah ajue hautapigana na huyo sasa, bali utapigana na nani? Yaani mtu akiwa ni rafiki wa Allah, ukianza naye magomvi, Allah anaununua ule ugomvi, wewe unakuwa unapigana na Allah. Ndio siri iliyoko hapa. Lakini siri hii inafanyiwa maamuzi na watu walioamua. Dua hizi wazee walikuwa wakizifanya mara nyingi kwenye familia zao. Kwa mfano dua hii hapa ilitakiwa kila mtu akiondoka hapa aende akachinje mnyama hoa. Mnamjua mnyama hoa? Mnyama mwenye miguu mingapi? Ima mbuzi, kondoo, ng'ombe. Lakini kwa kuwa uwezo huo hatuna, ndio maana kila mtu atachangia ujenzi. Kila mtu atachangia nini? Ujenzi. Alafu wakati unakuja kuchangia, wewe tia nia, ile pesa yako ishike pesa yako, iweke pesa yako, usikunje, ikunjue pesa yako. Alafu mwambie Mungu maneno, mimi 1 2 3, alafu rudi nyumbani kafanye nilichokuambia. Jambo la kwanza katika utakayoomba usisahau, mwambie Mwenyezi Mungu nikinge na maradhi aina saba yenye kudhalilisha. Maradhi aina saba yenye. Unajua kuna kipindi unaumwa alafu haufi, kila mtu anakudharau, unanuka, hakuna mtu akija kuona anakuja amejishika hivi. Wakati mwingine unaanza kutoa vidudu ukiwa mzima, au unasema uongo? Mwambie Mungu nikinge na maradhi aina saba yenye kudhalilisha. Alafu Mwenyezi Mungu, naomba unipe ufalme mbele ya maadui zangu. Yaani maadui wa kukuona wanakuogopa. Nyie muone kama sasa hivi Waislamu wengi hawaogopi. Zamani Waislamu walikuwa wanaogopwa. Ulikuwa ukimwambia mtu nitakusomea dua usiku anakuja, nisamee mzee, nisamee. Au unasema uongo? Sasa hivi ukimwambia nitakusomea, naomba soma hata 200, hichi ni kisiki cha mpingo. Sasa hichi tunachoenda kukifanya leo, mwambie Allah, naomba unipe ufalme mbele ya maadui zangu. Kila adui yangu atakaniona mimi kwake niwe mfalme. Nilishawapa kile kisa. Yupo mtu mmoja alituambia, Sheikh Ibrahim, tutakuua kwa sababu umekuja kutangaza dini na watu wanasilimu. Nikamwambia wewe ni mchawi hapa Moba, Moba Kongo. Hapo wewe ni mchawi sana hapa, lakini hautaniua isipokuwa kwa idhini ya Allah. Si muadhara tunafanya. Akasema nakupa 3 jours, yani siku ngapi? Na watu pale wanamjua. Waislamu wenye imani ndio wakaanza kusema ye ye ye. Sheikh, unakufa. Nikamwambia acha. Siku ya kwanza ikakatika mimi mzima na dunda. Mpaka niliokuwa nalala nao maustazi wenzangu wenye imani ya 500 500 za jelo jelo, nikilala usiku wanasikilizia, bado roho inadunda. Siku ya tatu tunadunda. Siku ya nne wakaja kuwanga, wako zaidi ya 20, wamezunguka nyumba, wamezunguka nyumba. Siku ya sita, siku ya nne nasimama hivi, tayari tumekuwa wazima, yani hakuna kilichotokea. Kesho yake anaenda Kirungu. Kule Moba kuna mji unaitwa Kirungu, ndio analima nani kule. Pafika kule Kirungu, mbwa wake akamgeuka akamng'ata kwenye muscles.
Alikuwa na kwenye mizinga ya asali, nyuki zikamng'ata mpaka akafia pale pale. Wakasema mashehe tumekuja, mtegemee nani? Allah. Sasa kutanisha mikono yako miwili, alafu itikia amin kwa nguvu, semeni inshallah. Yani ile amin, hebu sema amin hivyo hivyo, itikia kwa nguvu. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sema amin. Tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu unachokitaka baada ya kufanya kafara hii ya ujenzi. Mwambie Allah, nataka 1, 2, 3, 4. Mwambie Mwenyezi Mungu taratibu kabisa, mwambie ya Allah, mimi nimepanga lakini nasumbuliwa na kodi ya nyumba, kila siku mimi nadhalilika, naomba unipe asbabu ya kuwa napata kodi ya nyumba kwa wepesi, lakini unijalie na mimi nipate kiwanja niweze kujenga kwangu kabla hujaniondoa duniani. Allah atakupa. Mwambie Allah, mimi nahangaika kwa sababu sina biashara na sifanyi biashara kwa sababu sina mtaji. Allah, niletee asbabu ya kupata mtaji ili nifanye biashara. Mwambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, wewe ni mshindi, wewe ni muweza, mwenye uwezo usiowezwa na vile ulivyoviwezesha. Ninakuomba ya Rabbi, watu wananitazama kwa jicho baya. Allah, watu wananikimbia, maadui zangu wamesimama kwa ajili ya kunidhuru. Naomba muondoe mmoja mmoja hapa hapa nilipo, anikimbie kwa idhini yako na uwezo wako. Sema amin. Itikia amin. Sia sauti, itikia amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Ya wadud ya wadud ya dhal arshil majid. Ya wadud ya wadud ya dhal arshil majid. As'aluka bi'izzatika allati la turam wa mulkika alladhi la yudam wa binurika alladhi mala'a arshika wa kulli shay'in min qulubina qudusna haula fa anta al-hannan al-mannan al-qadim al-hisan ya dhal jalal wal ikram. Alhamdulillah, Mola wetu subhana, Mola usiyehesabiwa, Mungu mfano wako hakuna. Umetukuka ilahi, huna mke wala mtoto. Allah, tukubalie dua hii iwe kun fayakun. Ilahi tunakuomba, ilahi tusikilize. Ilahi tunakuomba, ilahi tusikilize. Tupe mema duniani na hapa na kesho akhera. Tukinge na aina maradhi aina saba yenye kudhalilisha. Tufungulie ufungue ya Rabbal Alamin. Zibariki ibada tutakazozifanya hapa na zile tutakazoenda kuzifanya baadaye kwa uwezo wako na utukufu wako. Ilahi, tutafutie watu wachache utakaoenda kuwasimika katika ufalme wako, wale watakaosimama kutoa kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa kituo. Ya Rabbi, kila atakayesimama kutoa mpe mema duniani na kesho akhera. Mkinge na wanafiki kama ulivyomkinga mtume dhidi ya maadui. Mkinge, mweke mbali na washirikina kama ulivyotenga kaskazini na kusini. Ilahi, wewe ni mwenye uwezo usio uwezo na vile ulivyoviwezesha. Tutafutie wachache ambao watasimama kupigana na kutoa kwa ajili ya ujenzi, ili watakapomaliza kutoa kafara yao, Mwenyezi Mungu uende ukawalipe na kuwakubalia katika kile ambacho wanaenda kukifanya kwa uwezo wako, ukubwa wako, nuru yako, utukufu wako na uwezo wako. Ilahi, tunakuomba kwa sababu wewe ndio Mola. Hakuna Mola baada yako wala hakukuwepo Mola kabla yako. Wewe ndio umekuwepo kabla na wewe ndio utakuwa baada. Tunakuomba ututafutie na kuwatia imani wale utakaowachagua. Tuchagulie watu wachache ambao naamini wanakupenda na wewe unawapenda, sema amin, ambao wako tayari kukutoa kwa ajili ya nuru yako. Wape mema duniani na kesho akhera. Wafungulie yale ambayo yamefungwa na maadui zao, wakunjulie yale ambayo yamekunjwa na maadui zao, wanyoshee yale ambayo yamepindishwa na maadui zao, kwa baraka zako, uwezo wako, ukubwa wako na utukufu wako. Ilahi, kila atakayesimama mtukuze kama ulivyokitukuza kitabu chako kitukufu cha Qur'an. Ilahi, kila atakayesimama mpe nuru kama ulivyoipa nuru kitabu chako kitukufu cha Qur'an. Ilahi, kila atakayesimama kuja kutoa mpe ushindi kama ulivyoishindisha kitabu chako kitukufu cha Qur'an. Ilahi, kila atakayesimama mtakase kama ulivyokitakasa kitabu chako kitukufu cha Qur'an. Ilahi, tunakuomba kwa baraka zako na ukubwa wako na utukufu wako, kila atakayesimama kuja kutoa sadaka kwa mkono wake wa kulia, Allah, mkono atakaotolea sadaka yake ujalie uwe na nguvu na iwe ndiyo fimbo ya kupigia matatizo yake. Semeni astaghfirullah kwa nguvu, semeni astaghfirullah, semeni tena astaghfirullah, semeni astaghfirullah. Hapa tuko watu zaidi.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.